Jina langu ni Mtumishi Liberatus Dominiki kutoka kanisa la EAGT Bangwe. Kanisa letu ni jirani sana na shule ya msingi Bangwe kwa juu kidogo. Tutaenda kujifunza somo linalosema mjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dunia ambayo tuko nayo, dunia ya ushirika. Biashara unaweza ukafanya ushirika, kuendesha kampuni unaweza kufanya kwa ushirika, lakini linapokuja kwenye swala la kumjua Mungu ni swala binafsi sana, ni swala la mtu mmoja, ni swala la uamuzi wa mtu mmoja, na ndo maana Mungu anajifunua kwa mtu mmoja mmoja kulingana na namna ambavyo yule mtu anamjua Mungu wake. Na ndo maana kuna andiko ambalo linasema wale wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. Manake wale wasiomjua Mungu wao hawawezi kutenda mambo makuu. Manake ni swala la ubinafsi kwenye kumjua Mungu, swala la ubinafsi kwenye kumjua Mungu na kumtafuta Mungu. Leo naomba tupitie kidogo katika kitabu cha Ayubu 22:21. Mstari wa 21 unasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo kiwango chako cha wewe kuwa na amani kinalinganishwa na kiwango chako cha kumjua Mungu. Kwa hiyo unataka ujione una amani kiasi gani? Amani yako inakuja pale ambapo unamjua Mungu. Au amani kati yako na rafiki yako inakuja pale ambapo unajua huyu rafiki yangu ninaweza kumwamini kwenye jambo lolote. Yaani kuna rafiki unasema kabisa huyu ni rafiki yangu, lakini kuna mambo yako huwezi ukaja ukamwambia. Manake kuna baadhi ya vitu huna amani yeye kuvijua kama rafiki. Kwa hiyo kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho ambacho unakuwa na amani na yeye na watu wote. Amani yako inakuja pale ambapo kila inapoitwa leo unaongeza kiwango chako cha maarifa kuhusu Mungu. Unataka amani kwenye ndoa yako, angalia maarifa ya Mungu kuhusu ndoa inasemaje. Unataka amani kuhusu mafanikio, mjue Mungu. Unataka amani ya malezi ya watoto wako, mjue Mungu. Unataka amani ya mafanikio, mjue Mungu. Unataka amani ya huduma yako, mjue Mungu. Unataka amani ya maendeleo, mjue Mungu. Kila kitu ambacho unakiona kwenye maisha yako huna amani nacho, manake kwenye hilo eneo bado hujamjua Mungu ambaye anaweza kukuletea majibu yaliyokuwa sahihi. Ndio kiwango chako cha kufahamu kuhusu uwezo wa Mungu juu ya hilo eneo. Ukiamini mume wako ana uwezo wa kukusaliti, hauwezi ukawa na amani naye kila unapomuona yuko karibu na mdada. Ukiamini mkeo anaweza kukusaliti, hauwezi ukawa na amani pale ambapo unaona anaenda kupokelea simu nje. Manake kuna namna bado hujamfahamu huyo ulionaye, huyo unaishi naye, ana uwezo kiasi gani, ana uwezo wa kujitunza kiasi gani, au anaweza akakuheshimisha kiasi gani. Ndio maana unakuwa huna amani muda wote. Lakini kama utamjua vizuri mwenza wa maisha yako, ndipo sasa amani itakapokuja kwako. Kama sisi tukiamua kumjua Mungu wetu ambaye tumeamua kumtafuta, tumeamua kumfata katika njia zake, basi ndicho kiwango cha amani tutakachokuwa nacho kwenye yote ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu. Anasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Haleluya, haleluya! Ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa hiyo kutokuwa na amani kuna uwezo mkubwa sana wa kuzuia mema kuja kwenye maisha yako. Kutokuwa na amani kwenye ndoa yako kuna uwezo mkubwa sana wa kuzuia mema kuja kwenye ndoa yako na familia yako. Kutokuwa na amani na biashara yako kuna uwezo mkubwa sana wa kuzuia mema ya mafanikio kuja kwenye kazi yako au biashara yako. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unapaswa kulitafuta kwenye maisha yako ni kumjua Mungu ili uwe na amani. Amani ya moyo wako inakuja kulingana na ufahamu ulionao.
Kwa wale ambao wamepita shule, wale ambao walikuwa wanasoma kwa bidii ndio walikuwaga wana amani kipindi cha mitihani. Wanakuwa na uhakika ya kwamba mtihani uje mgumu uje mwepesi, kwa jinsi ambavyo nimejiandaa au kwa jinsi ambavyo nina maarifa kuhusu hili somo, nina uhakika ninafaulu. Kwa wale ambao walikuwa wanasema wanasoma kwa kuzima moto, yani mpaka mitihani hadi mitihani ndio wanaanza kusoma, lazima utulivu kwenye chumba cha mtihani uwe mdogo. Pale ambapo wewe unapokuwa umefanya mtihani au umefanya swali fulani, umeona wewe umepata jibu, afu yule ambao unajua huyu ana akili ananyosha mkono darasani, anamwambia mwalimu, swali fulani limekosewa, na wewe ndio angalau ulikuwa umeliona, wewe umeliweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amani itapotea kwa sababu hauna maarifa kuhusu ule mtihani. Lakini kama unaufahamu kuhusu Mungu, ndivyo ambavyo amani ya maisha yako inavyokuwa kubwa na mema yanakavyokujulia. So unaweza ukawa unajiuliza sasa hivi, haya, nataka nifanye maamuzi ya kumjua sasa Mungu ili niwe na amani. Ninamjuaje Mungu? Ninamjuaje Mungu? Ninamjuaje sasa? Nimeamua kwenye moyo wangu, ninajuaje kuhusu Mungu? Kisoma mstari wa 22 anakuambia uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake. Unamjua Mungu kwa kuyapokea mafunzo yatokayo kinywani mwake. Manake kile anachokisema ndicho ambacho unakiishi, kile anachokufundisha ndicho ambacho wewe unakitenda na kukiishi. Basi kwa kufanya hivyo ndivyo kiwango chako cha kumjua. Maana yake atakuwa analithibitisha au anathibitisha kile ambacho unakiishi, ambacho amekufundisha. Atajidhihirisha kwenye yale aliyokufundisha. Ndio maana kuna andiko linasema hivi, walipotoka kwenda kote kote kuhubiri, na Mungu alikuwa katikati yao kulithibitisha lile neno kwa ishara watakalolisema. Manake kuna neno aliwaambia, wakatoka wakaenda kuhubiri, na walichokuwa wanasema Kristo alikuwa katikati yao kulithibitisha lile neno kwa ishara. Manake kama utadumu kwenye yale mafundisho anayoyatoa kwenye kinywa chake, atakuwepo na wewe kujithibitisha ya kwamba ni kweli hujafanya makosa kuniamini katika hili, ya kwamba ni kweli hujafanya makosa kuniamini katika ndoa yako, hujafanya makosa kunialika kwenye biashara yako. Atajithibitisha yeye ni Mungu kwenye kazi, atajithibitisha yeye, ila wewe ni unatakiwa ukae kwenye mafunzo yanayotoka kinywani mwake au mafunzo yanayotoka kwenye kinywa cha watumishi wake. Manake sisi watumishi ni mawakili au sisi ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Manake tunachokisema ni kile ambacho ameturuhusu tukiseme kwa wakati huo, ambacho kitakusaidia kama utakiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 23 anakuambia ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa uzalimu mbali na hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake ukiondoa uzalimu kwenye moyo wako, ukiondoa uzalimu kwenye maisha yako, yaani ukiondoa ujanja ujanja kwenye maisha yako ukawa halisi, Kristo Mungu atakujenga katika ufahamu wake, atakujenga katika kukufanya kuwa bora. Manake umechagua kumjua. Manake anachokuambia Mungu apendagi uzalimu. Achana na uzalimu, achana na usaliti, acha usaliti kwenye ndoa yako, acha usaliti kwa watoto wako, acha tabia zilizo mbaya ambazo hazipendi. Ndio maana nakwambia uyachukue mafunzo yatokayo kwenye kinywa. Manake yale anayokuambia, kama kuna uzalimu kwenye moyo wako au kwenye hema yako, kwenye maisha yako, basi ujue Mungu hawezi akakujenga. Mungu hawezi akajenga ndoa yako. Mungu hawezi akajenga biashara yako au akajenga chochote ambacho unataka msaada wa Mungu. Watu wengi wamekuwa sasa hivi wakitamani kupata mema, kupata mema, kupata mema kabla hawajamjua Mungu anayetoa mema. Sasa kama ana kanuni za yeye kutoa mema na yeye hutaki kumsikiliza akupe hizo kanuni, hayo mema unayoyatafuta utayatoa wapi?
Na utayatoa kwa nani? Na atakupa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya moyo wako unaposikia sauti hii, fanya maamuzi kwenye moyo wako wa kumjua na kuzamilia kumtafuta kumjua. Asema maadamu napatikana, mtafute Bwana Mungu kwa moyo wako wote, maadamu anapatikana. Ukishampata akufundishe kumjua. Mungu akusaidia kupe roho ya mafunuo katika kumjua yeye. Kristo ajifunue kwako waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katusaidie kukujua. Fahamu zetu zikujue, mili yetu ikujue, biashara zetu zikujue, afya zetu zikujue, maisha yetu yakujue na kukutambua, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Tumetamka ushindi kwenye maisha yetu, tumetamka baraka kwenye maisha yetu, na wote wanaonisikia Bwana ukawasaidie na kuwajenyua kiufahamu katika kukujua na kukutambua na kukuishi wewe Kristo. Neema yako ikawe halisi kwenye maisha yao, neema yako ikawe halisi kwenye afya zao, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Nimeomba na kuamini.